Kweli kwamba kuna uzembe upande wa madereva wote wawili walizembea, lakini sisi tumeenda mbali zaidi kuangalia na nyie wajibu wenu kama wasafirishaji, kwa sababu sisi tulivyowapa leseni za usiku tulikupeni masharti ya kufuata. Moja kubwa ilikuwa ni gari na viti zinafanya vizuri, ambacho mnakifanya, kuwe na mtu wa kusimamia hizo huduma za usiku ambaye atahakikisha masharti yote ambayo tumekupeni yanafuatwa. Lakini lingine ambalo ni kubwa pia, madereva wote wamesajiliwa kwenye mfumo wa mamlaka na pia watumie kitufe cha utambulisho kabla ya kuanza safari, ili tukikaa huku polisi tuweze kujua ni dereva yupi ambayo kwenye basi. Sasa katika uchunguzi wetu tumebaini kwamba dereva wa basi la Sauli T 668 DTF ambaye ni Idi Alois Machere tumemsajili kwenye mfumo wetu, lakini siku hiyo ya kutumia kifaa cha utambulisho kwenye mfumo. Hiyo inaashiria kwamba kuna udhaifu na usimamizi wa hizo huduma, kwamba masharti tuliyokupeni hamyasimamii. Vivyo hivyo dereva wa basi la New Force T 175 DZU Barton Jacob naye tumemsajili kwenye mfumo wetu, lakini hakutumia cha kifaa cha utambuzi kwenye mfumo wetu. Kwa sisi tunaona huu ni udhaifu mkubwa, na tunakwenda mbali zaidi kuangalia sasa, je, mabasi mengine nayo yanafanya namna gani? Kwa hiyo kuna shida ya usimamizi ambayo iko wazi kabisa kwenye ile eneo. Lakini pia lingine ambalo walikuwa wanalisema wenzetu wa Sauli kwamba basi la mbele lisimama afu kwa nyuma, sio kweli, kwa sababu mfumo unaonyesha kwamba impact ya kwanza ilikuwa ni basi la Sauli ndio isimama kwanza, kwa maana impact inaonekana pale. Baadaye baada ya sekunde chache ikatokea impact ya pili, na ni sekunde 3 imetokea, yaani imepishana sekunde 3, impact ya kwanza, impact ya pili. Kwa hiyo ni mfumo unaonyesha vile. Kwa hiyo inamaanisha kwamba magari haya yalikuwa sasa kama vile yameumana muda wote wa safari bana. Sasa hapo inakuwa swala udereva kujihami upo kweli, madereva na weledi wa kutosha. Inatupa wasiwasi kwamba hii fursa ya kutembea usiku inawezekana labda nyie hamko tayari kuitumia, kwa sababu mnashindwa kuwasimamia hawa watu wenu mpaka kusababisha hasara kubwa kiasi kile, mafuta yamemwagika, magari yameungua moto. Kwa hiyo tunaangalia chanzo ni nini, ni hii shida ambayo inaona kwenye usimamizi. Kwa hiyo sisi tunaona kuna kasoro ambayo kwa ndio taratibu zetu tutataka mtupatie maelezo kwa maandishi. Kwa maandishi. Mtaondoka na barua zenu hapa leo, ndani ya siku 7 mtuambie ni kwa nini hali imetokea namna hii, lakini mmejipangaje kurekebisha hii hali. Baada hapo tutakaa tena tuone nini cha kufanya baada ya hapo. Lakini sasa hili jamani lisika likachafua mfumo mzima wa usafiri wa usiku. Na hapa ni chukue nafasi hii kuwapongeza jeshi la polisi, lakini pia na wadau wetu wasafirishaji ambao wanatoa ushirikiano mkubwa sana toka tumeanza huduma hizi hizo tarehe 1 Oktoba mwaka jana. Takwimu zinaonyesha kwamba matukio ya ajali za mabasi muda wa usiku ni machache kulinganisha na mchana, kwa sababu kati ya Oktoba mpaka Februari tarehe 29 Ajali za mabasi zilikuwa 68, lakini kati ya hizo ajali 10 ndio zilikuwa za usiku. Kwa hiyo kama asilimia 14 tu ajali ambazo zimetokea usiku. Vivyo hivyo na vifo, kati ya vifo 9 ya mabasi wakipita kipindi hicho, watu 4 walifariki usiku, wengine ni mchana kama watu 5. Kwa hiyo ni chini ya asilimia 50 vifo vya na tukaona. Kwa hiyo bado tunaona kwamba usiku ni salama zaidi, ukiondoa shida ndogo ndogo ambazo tunaanza kuibuka sasa hivi kujitokeza. Lakini sisi tunawapongeza wadau wetu, hasa hasa wasafirishaji, lakini pia washirika wetu jeshi la polisi kwenye huo usimamizi ambao unaendelea kufanyika na kufuata masharti hayo. Ndio maana tunataka inapotokea jambo kama hili tulikemee kwa haraka, si mkachafulia watu wengine sasa, alafu tukaamua vinginevyo, kama sio kitu kizuri. Sawa. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa maana ya hili tukio hili ni niwafahamishe kwamba tumewasikilizeni, lakini tutahitaji maelezo ya ziada kwa maandishi. Na naona kama Sauli sasa nawe unaelekea kukosa sifa za kutumia hiyo njia ya kwenda Mbeya, kwa sababu kama mabasi mawili manake hautakuwa na sifa tena kwenda huko Mbeya. Lakini pia utatueleza kwenye maandishi yako hayo ambayo tunawasilisha kwamba huwezi kuwa mabasi mawili ukaenda umbali mrefu kiasi hicho, kilomita 800. Tokea shida katikati hapo, maana yake wananchi watapata shida. Kwa hiyo na wewe sifa naona unaanza kupotea za kuhudumia njia Mbeya. Unaweza ukaamua kuishia Morogoro au utasema mwenyewe sawa, lakini ile utatuambia kwenye maandishi mambo ambayo tungependa kuona umejipangaje unapokuwa unatoa hizo huduma. Na kwa kuwa tunao wenzetu wa Uhuru, labda niseme jambo jingine ambalo pia ni vyema mkalichukua. Tuna kero kubwa mkoa wa Dar es Salaam ya mabasi ya daladala ambayo yanakatisha ruti, yanatoza nauli kubwa, yanabadilisha njia na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa na operation za muda mrefu, tunakamata wananchi wa madereva wamiliki ambao mabasi yanavunja sheria, na hapa niwashukuru wananchi ambao wanatupa taarifa hizo, kwa sababu sasa hivi tuna chumba cha mawasiliano ambako wananchi wanapiga simu bure na kutupa taarifa za kero ambazo kunazo barabarani kule. Kwa hiyo kwa sababu tunapokea taarifa nyingi za madereva, makondakta kuvunja sheria na kuwabughudhi wananchi. Sasa tumeanza kuchukua hatua kali zaidi, badala ya kuandika fine ambazo naona kama vile zimezoeleka kwa wadau wetu, tunataka kwenda kuwafungia leseni wale ambao wanafanya makosa kujirudia ya mara kwa mara. Ninavyoongea leo hii tuna mabasi 29 ambayo yako tumeyazuia. Tunawasubiri wamiliki watoe maelezo, tuone hatua ya kuchukua ya ziada zaidi ya faini ambayo tunaona zimezoeleka. Kwa hiyo hapa ni toa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, wasisite kutupatia taarifa za uvunjaji wa sheria au kanuni za mamlaka, masuala ya nauli, kukatisha njia na mengine yote yale ambayo yanahusu LATRA, watupatie taarifa na sisi tutachukua hatua. Sasa hivi ndio hiyo tunaanza kuchukua hatua kali zaidi, kwa maana ya kwenda kusitisha leseni za baadhi ya mabasi ambayo tunaona kwetu ni kero na kwa wananchi pia ni kero.